Mwakilishi wa Tanzania katika shindano la Miss World 2012 Lisa Jensen ameanza vyema katika michuano hiyo baada ya kufanikiwa kuingia 10 bora ya michuano ya Top Model inayofanyika Mongolia, China, hivyo kumwongeza pointi zaidi kabla ya fainali za kinyang'anyiro hicho.
So it's going to be Ordos, Inner Mongolia, China, the next home of the 62nd Miss World Final.
Mkurugenzi wa kamati ya Miss Tanzania Hashim Lundenga amesema Lisa ni mmoja kati ya wawakilishi watatu kutoka bara la Afrika ambao wamefanikiwa kupenya na kuingia katika nafasi hiyo muhimu, huku wengine waliofanikiwa kupenya ni warembo kutoka Afrika Kusini na Ushelisheli.
London will now hand the Miss World flag to the city of Ordos, represented by Tao Zhichen 先 生, the Deputy Mayor of Ordos. 有 请。
Aidha, Lisa bado ana kazi kubwa ya kuhakikisha anapambana ndani ya wiki hii wakati mshindi wa Top Model atakaposakwa rasmi ili kuingia katika shindano la Miss World Agosti 18 mwaka huu. All the best Lisa, endelea kupeperusha bendera ya Tanzania.
Cheza na mimi, rusha mikono kwenye hewa.
Aliyekuwa mmoja wa washiriki wa shindano maarufu la kusaka vipaji Afrika Mashariki na Kati, Ng'ang'alito, leo hii ameachia video yake mpya jijini Nairobi nchini Kenya. Msanii huyo wa miondoko ya R&B na Zouk aliyekuwa chini ya lebo ya Grandpa Records amesema hii itakuwa ni single yake mpya ambayo mapema wiki hii ilianza kusambazwa katika mitandao mbalimbali. Aidha, Ng'ang'alito amepanga kufanya uzinduzi wa kuachia video hiyo katika tukio la kukusanya fedha kwa ajili ya kusaidia kununua vitabu kwa ajili ya wanafunzi wa mashule mbalimbali nchini Kenya.
Karibia kidogo unishike mkono angalau nisiwe solo. Nina touch touch touch.
No, no. 'Cause I'm sweeter than them, better than them.
Duka la vitu vya thamani la mwanamuziki na mjasiriamali Zari huko nchini Uganda limefungwa na mamlaka ya mapato nchini hiyo URA. Tukio hili ambalo bado hajathibitishwa huenda ni mpango wa kufanya kipindi chake cha televisheni kinachoendelea kuwa na mvuto zaidi ama la. Maafisa kutoka mamlaka hii ya mapato waliingia katika duka hili baada ya kutonywa kwa kuna bidhaa ambazo zimeingizwa nchini humo na mwanadada huyu kwa njia za magendo, na kwa sasa wamefunga duka hili kwa uchunguzi, na kama kutakuwa na kuna ukweli wowote juu ya hili, duka hili litafunguliwa kuendelea kupiga mzigo kama kawaida. Duka hili la mwanadada huyu lilifunguliwa mwishoni mwa mwezi wa 6 na imefanya kazi kwa mwezi tu sasa, na kama ni tukio la ukweli, basi kipindi hiki kitakuwa ni kigumu sana kwa shosti huyu anayependa majigambo, kwani imefahamika pia kwa sasa yupo katika ugomvi mkubwa na mumewe.
'Cause I'm hotter than them, tighter than them.
Nimo Bimo, Obimo. I was feeling so sad because of
Marehemu Josephine Okoye ambaye ni mama mzazi wa wanamuziki mapacha nyota Peter na Paul Okoye wanaoliunda kundi la P Square amezikwa katika makazi yake yaliyopo huko Anambra State nchini Nigeria. Picha mbalimbali zimesambazwa mitandaoni zikionyesha jinsi mama huyo kipenzi cha wasanii hao alivyozikwa na maelfu ya watu kutoka ndani na nje ya nchi ya Nigeria. Imeelezwa kuwa mazishi hayo yamegharimu kutumia kiasi cha naira zinazofikia milioni 50 ambayo ni zaidi ya shilingi za Tanzania milioni 400. Rest in peace Mrs. Josephine Okoye.
yes. Baby, give me your hand. Let me take you away. Mommy, me.
Yeah. All right. In the morning. Yeah. E-newz morning. Man, this is the way people dance, man. This is kind of Bongo Man right on EastAfricaTV, man. Yeah, kama kawaida basi tumekuwa sote kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa hii. Kama kawaida basi watu wanasubiri Dominic Nyefa atasemaje ni siku ya Friday. Yeah, people, thank God it's Friday. Ni bata kwenda mbele. Katika la 5 yetu hapa kuna mshikaji hapa anaitwa yeah, anasemaje? AJ, it's your boy Abby Stuna from U State. Hala to my all fans of Has Baby. Mapacha blog inasema hala sana. Na kuna brother wangu sana hapa Dominic nampa hai Kwiti Ave wangu aliyedaa nimemiss EATV tinga kali kwa vijana hala, nimesema hala 5. Na kuna brother mwingine hapa anasema Brian Timothy Malubalo hola 5. Ni aje mko poa? E-newz wote, mimi niko poa, ndio nimetoka school leo, so tegemeeni mambo mazuri kwangu humu ndani. Big up sana Shem and Munira Kombo yuko Mombasa Kenya, na wapenda wote, in God we trust. Yeah, we trust you all too. Na kuna mafans wangu hapa, my name is Blesses Ganyo Lulandala. Hola 5 to my grandparents Mama Lulandala in Iringa and Mama Pendo in Keko Dar es Salaam. I love them all. Na mimi nasema I love you too. Okay, keep on watching E-newz. Na kama katika video hala 5 yetu kwa siku ya leo, siku ya Friday. Yeah.
Ibrahim Mungi, Hala 5. Niko na Dogo Recha cameraman, niko na Dominic Nyarifa, tinga namba 1 kwa vijana EastAfricaTV namba moko. Kama kawa kama kawaida tunawakilisha a a a a.
E-newz imeletwa kwenu na Tigo.
Tigo, express yourself.